Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nitakachukua fursa hii kama mmoja wa members wa Fort Jesus Aquatic kumkaribisha Sheikh Yusuf kwa hii mazingira yetu ya hapa Fort Jesus, hii bahari yetu na sisi kwetu sote. Na tangu kuunda kama chama ni kama miaka 2 sasa, alhamdulillah, na event zetu sana tuwafanya kila baada kwa mwezi at least mara moja, lakini kila siku watu wawavuka wakirudi. Kunazo event watu wanakwenda paka wanaogelea paka Chuda wanarudi. Kuna event zingine watu wanafanya paka Kibarani, waliofanya ni Kibarani kuja huku. Alhamdulillah, zote ni twafanya ni kutuweka sisi pamoja, la kwanza kujenga undugu, la pili ni kututoa barazani wakati tuna muda at least tujihusishe na mambo ya bahari pia. La lengine ni kuwa tuwafanya awareness pia upande kama tuwafanya beach cleanups, tuwasafisha beach. Sasa katika hizi challenges zetu nyingi nilikuwa hatuna boti. Alhamdulillah, sisi kama wanakamati tumejikumuta kumuta kidogo kidogo, alhamdulillah tumfikisha at least 100,000 ambayo ndo bado tuendelea.
Twapenda tuipongeze timu yetu ya Fort Jesus Aquatic kwa mchango wao kuweza kujitahidi kwa ajili ya kulinunua boti ambayo itakuwa ikifanyiwa miradi mbalimbali, mbali na kuwabeba vijana wetu au kuwaokoa wakati wanapopata shida katika bahari tukiwa na event, lakini pia kuna miradi mbalimbali kama kulikodisha boti kama hili na miradi mingine. Na pia twashukuru ule mchango wao ambao wamejitahidi wakafikisha 100,000, hilo twashukuru kwa hilo. Allahu Akbar. Allahu. Na kwa sababu ya sisi kama wenyewe kujitolea, kwa sababu tuambiwa kilio hulia mwenye na mtumbali akalia. Sheikh Yusuf aliposikia kuwa tumechanga 100,000 na boti yauzwa 270,000, lakini ikawa 100,000 iko tayari imechangwa na sisi wenyeji wa chama hichi, basi akaingiwa na mori sana, akasema ni lazima hisabu ikamilishwe. Kwa nia yake mzuri na kwa nia yetu timu ya AQ kuwa mzuri, tukapata ndugu zetu kutoka Canada wakawa wao wamekusudia kuleta msaada kwa vijana wa Old Town. Sheikh Yusuf akasema msaada kama huo hautoenda mahali kokote ila utakuja kukamilisha hisabu ya kuweza kuichukua boti kama hii. Allahu Akbar. Kwa hivyo msaada watoka kwa ndugu zetu Canada, kwa kikundi ambacho kwamba kinachoendeshwa na ndugu yetu Muhammad Tamimi. Muhammad Tamimi ndiye msimamizi wa kikundi kama hichi ambacho kwamba kiko Canada. Wameleta msaada kama huu kwa sababu ya vijana wa Old Town kwa jumla. Lakini Sheikh Yusuf kwa kile kilio chetu ambacho kwamba tulikielekeza kwake yeye, akasema ni lazima msaada huu uende kwa timu yetu hii ya Fort Jesus Aquatic. La zaidi inshallah tutamsikia mwenyewe Sheikh Yusuf katika mazungumzo yake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza nimefurahi kuweza kujumuika pamoja nanyi katika eneo hili zuri kabisa la bahari ambalo kwa hivyo leo tumekuja, lengo hasa ni kuja kuwatembelea kwanza na kuona zile juhudi na zile harakati. Yafurahisha kuona vijana wapo katika mazoezi, wengine mipira kule wanacheza mpira na wengine wanaogelea. Kwa kweli huwa tuna mengi tunataka sisi tuwaambie, lakini pengine huwa hatupatani. Nyinyi mko mpirani kunu, sisi wengine tuko misikitini kule, lakini tumeamua sasa kuondosha ile hajiz, kuondosha ile pazia. Hakuna tena pazia baina yenu nyinyi na sisi, hakuna tena gap. Sisi ni wamoja, tutakwenda msikitini pamoja na tutakuja huku pamoja, yani nyinyi mtakuja kule na sisi tutakuja kuwafuata huku. Almuhimu yale maneno mazuri na kalima tayyiba ipatikane kila mahali, mpirani, kwenye boxing, kwenye mambo ya karate, kwenye kokote pale. Alafu nataka kuambia kwamba Uislamu wetu ni maisha. Sikizeni vizuri ndugu zangu, sisi tusiwe kama wale wenye kugawa Uislamu, Uislamu wa msikitini na Uislamu wa pwani au baharini. Hakuna Uislamu. Uislamu ni dini ya kila mahali.
Kwa ufupi, Uislamu ni system, ni maisha kamili ya kumwendesha huu mwanadamu hapa duniani mpaka kufa. Kwa hivyo Uislamu ni siasa, Uislamu ni uchumi, Uislamu ni jamii, Uislamu ni masomo, Uislamu ni michezo, Uislamu kila kitu kipo ndani. Ukiingia katika mlango wa mubah katika Uislamu ndio mlango mkubwa zaidi. Ukienda ukiangalia zile ahkamul Islam, alhalalu walwajibu, kisha inakuja sunna, kisha inakuja mubah, kisha inakuja haram, kisha inakuja makruh. Mlango mpana ni wa mubah. Japo leo sisi tumefanya haramu ndio mpana zaidi, kila kitu haramu, wakati asli kila kitu ni halali, mpaka ije nasi ya hadithi ya Mtume ama aya ituambie la, hii ni haram, tuseme basi tumekomeka. Lakini asli ya kila kitu ni haram. Ogeleeni, chezeni mpira, fanyeni karate, ingieni kwenye boxer, mupigane, mfundishe, muwe physically, lakini mufahamu tu kwamba dini yetu kila tunalolifanya sisi huwa twalifanya tuna malengo maalum. Sisi hatakiwa tuwe tofauti na wengine. Tumeona wengine hizi nawadi maana nakusudia hizi club za mpira, klabu za mazoezi aina, huwa ndani zina upotevu. Yaani utapata mtoto badala ya kwenda club kule kwenda kutengeneza mwili, lakini atakwenda kuharibiwa na akili. Sisi kama Waislamu hizi nawadi zote tunataka kuwatengeneza, sio tu miili yenu, akhlaq zenu, tabia zenu. Si tunataka mtu anapojifundisha boksa awe ndiye mwenye discipline zaidi mtaani kuliko mtu yoyote mwingine. Mtu akijifundisha kuwa yeye ni mtu wa karate, atakiwa awe yeye ana akhlaq njema kuliko mtu yoyote mwingine. Na iwe hii mazoezi na kuwa physically kwetu tuwe ni aunan, kusaidia familia zetu, jamii zetu, kuhami jamaa zetu. Isije sisi twainua vyuma au tucheza mpira tumekuwa mahodari, kumbe uhodari wetu atakuwa bakura watu vipoche, tukimbie tusipatikane. Jamaa hakushikika yule, yule atia mazoezi bana, kwa hivyo hata akiiba kumshika yule silo lengo hilo. Lengo sisi bana tunataka mtu awe almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'minu aldhaif, kwamba mu'min yule ambaye ana nguvu anapendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla kuliko yule mu'min ambaye ni dhaif. Kwa hivyo hii nguvu hapa tu isiwe kwenye mwili peke yake, tuanze na nguvu ya imani, tuanze na nguvu manake ya fikra zetu ziwe ni fikra za kujenga, kisha baada dhalika tuwe na viwiliwili vyenye nguvu vile vile kwa ajili ya kusaidia kwamba wewe uwe ni aun kwa akili yako, kwa mali yako, kwa elimu yako, kwa nguvu zako, kwa fikra zako, wewe uwe ni mchango wa kuendeleza huu mujtama. Ndipo tuko tayari kusupport mambo kama haya, kwa sababu ni mambo ya kheri kama alivyosema ndugu yangu. Kwanza mwajiweka busy, kwa sababu mimi naamini ile faragha ndio inaomaliza watu. Ile kuwa huna la kufanya, ukawa wafikiria mawazo kila aina yanakuja, anakuja rafiki anakuambia bana, mawazo mengi shekhe, shika hii bangi kidogo. Sasa lakini tukijifanya busy hivi itatushughulisha. Sasa ikiwa hatuna mathalan makazi, basi tufanye mazoezi. Hapa huhitaji wewe uwe na kibali wala huhitaji sio una degree, wewe ni kutafuta bukta yako, basi ukaingia pale ukakimbia kidogo, alal aqal ile akili yako kuna muda utautumia pale, hautopata kufikiria yale mambo mengine. Kwa kweli inahitajika Muislamu awe salimul jism wa salimul aql. Muislamu anatakiwa awe hivyo kwamba mwili wake uwe na salama, maanake ana siha nzuri, na akili yake vile vile iwe na siha nzuri, na akhlaq zake iwe manake ni ramz katika maisha yake, kwamba mbona huyu kijana yuko hivi bwana, huyu ni Muislamu. Sasa Uislamu wake nini? Kama ni kuswali, wangapi wanaokuona waswali wewe? Ni kidogo. Msikitini huko pembe nne, shekhe, hakuna mtu atakuona. Lakini tunatakiwa wewe kwa zile akhlaq zako, ile athari ya kuswali kwako ionekaniwe katika tabia zako nzuri kwenye kuamiliana na watu, ndugu zako Waislamu, majirani wasiokuwa Waislamu, mpaka watu waseme angalieni hawa vijana mashallah, tabia zao nzuri, waambiwe hawa ni Waislamu. Maana siku zote Muislamu alipo lazima yeye atoke tofauti, awe ni mtu unique kati ya wale watu wote mwingine kwa sababu ya tabia zake njema na Uislamu wake. Nafikiri tumefahamiana ndugu zangu. Kwa ajili hiyo tukaona kwamba ile mashruu ya lile boti letu ambalo tutakulinunua, kwanza tueleze malengo ya lile boti. Kwanza ni kwamba hili boti wenyewe watalitumia kama kukodisha watu waende wakavulie, alafu watapata dakhali yao katika hiki chama chao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili vile vile ni himaya yao. Vijana wakienda kuogelea, inaweza tokea jambo lolote, wengine labda wakazama na nini, basi wenyewe watakuwa na chombo chao cha kuweza kuokoa, sio vijana wao yoyote. Hata mkimuona kafiri pale ameanguka bridge ama wapi, hii boti ya vijana hii itakwenda kuokoa yule roho ya mtu, sio? Tumefahamiana, sio?
Kwa hivyo hili boti lina malengo makubwa, ndio tukaona wacha tufanye haraka haraka tuweze kukamilisha. Kwa hivyo ikiwa nyinyi mlikuwa na 100,000, bado 170,000, leo tumekuja kuwatimizia 170,000, boti linunuliwe. Tungewaomba tu hawa wenye ombi dogo tu, kama mtatukubalia, kama mkubali pia tuudhiki pia kidogo, ile boti lile muweke ile logo ya AQ with Youth. Mwenye kupaka rangi sisi tutamlipa kila kitu. Basi tu kuwe na logo yetu pale, tuonyeshe kwamba sisi ni watu wa moja, tukiliona tufurahi pia. Na ikiwa ni masala ya kuja kwenda na nyinyi, wallahi mimi niko tayari, lakini yasiwe mambo ni haya. Ikiwa bahari hali ni hii, nafikiri mtanitia kamba ndio mnitie kwenye boti. Mimi sitoingia pale, lakini ikiwa inshallah siku nyingine bahari imetulia hivi, basi khalas tutaingia kwa boti pamoja twende. Mimi alhamdulillah najua kuogelea, nishawahi kuvuka siku moja wakati nasoma Mahadi Kisauni, sijui sikumbuki ni wapi, tulivuka tukaja paka huku kwa kuogelea na tukarudi, sijui ile bidhabt, nafikiri karibu na bridge ya tukavuka hivi, lakini hapo nazungumzia 1994. 1990 bado labda wewe ni mnene hapo, mwembamba kweli hapo naweza vuka hata mara ngapi Sheikh Mahmud, lakini sasa hivi nafikiri hata pale sifiki, mtakuja kunibeba. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Wallahi mimi nina furaha, nina furaha kubwa sana wallahi, nina furaha na mimi nawapenda wallahi fi sabilillah. Nawapendeni nyote akh. Na nataka tuweni ni vijana wazuri, tuweni na akhlaq, tuweni wazuri kwanza majumbani mwetu, wazazi wetu wenyewe wafurahi. Wewe siku zote hata ukiona nafsi yako yakwambia hivi, kumbuka wale wazazi wako nyumbani kwamba wewe ukiwa mwema wallahi wanafurahi na wanakuombea dua. Na sisi kufanikiwa kwetu kwenye maisha baada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dua za wazazi wetu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo Mungu awajaze kheri nyote kwa kushirikiana pamoja. Sijui kama kuna kitu Sheikh Muhammad ataongeza. Mimi yangu ni hayo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan kwa kalima yako alwajiza almufida. Kabla ya kumuita kocha wetu Al-Amin, kwanza tutamkurubisha kidogo shekhe wetu Ibrahim aje atupe naye mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi sina mengi, naona mengi mashallah shazungumza na Sheikh Yusuf, na yangu ni tu kuwasalimia na kuwapongeza kwa kuwa siku kama ya leo mmejitokeza kwa wingi, na hizi sura nikiziangalia mashallah nyingi nazijua, nazifahamu mashallah, ni vijana wa kheri. Na Abu Shuraim, ni kazi kubwa ambayo mmefanya hapa Old Town. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na nadhani tumewasahau kwa wale ambao wametoa yani mchango wao katika kutimiza jambo kama hili, pengine ni muhimu kuombea na wao dua. Kwa hivyo inshallah pengine katika mwisho wa program tuombee dua, na sisi pia tuliko hapa sote inshallah tupate baraka za hizo dua pia inshallah. Jazakumullah khair.
Naam, kabla ya kalima inshallah tutakukadibisha hii amana kwanza, kisha ndio kwa hivyo hii ni amana 170,000 inshallah.
Na 70,000. Hii yatoka kwa ndugu zenu kutoka Canada, ni kikundi chasimamiwa na ndugu yetu Muhammad Tamimi na wenzake pia. Na wao mchango wao ni karibu 270,000, lakini na 100,000 nyingine tutawafanyia tena vijana hao hao mashruu nyingine. Lakini tunashukuru kwamba leo tumeweza kukamilisha hii kadhia ya boti. Kwa hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu ndugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu awekee mchango wao huu katika mizani ya mema yao, yauma la yanfa'u malun wala banun. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya For Jesus Aquatics ningelipenda kuwashukuru Sheikh Yusuf na ndugu yetu Abu Shuraim na Alakh Ibrahim kwa kuja na kwa kujitolea kwa ule mwito ambao tulioitisha kuwa tunahitajia boti, kwa sababu kuna vijana wetu na kuna watu ambao waingia katika hii bahari kuto kuielewa hii bahari, wakashindwa na maji. Sasa hili boti muhimu wake ni kuokoa ndugu zetu na kutusaidia katika mahitaji yetu yote. Wajazahumullahu khair kwa yale yote ambao waliotupatia, na Mungu inshallah atawajazi khairi fi dunya wa fil akhirah. Na inshallah tutachora michoro, tutachora manake pale For Jesus Aquatics katika hilo boti, na inshallah tutachora AQ kwa uwezo wake Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kapteni Zakaria, una lolote?
Iko nyuma yako.
Zakaria, bismillah.
Yoyote hapa anahisi ana kitu atakusema, anyoshe mkono, tutampa nafasi.